Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki maneno Bwana Mtume ila ni wahyi kutoka kwa Mola wake. Kwa ukiyasikia haya, hawa wamesema fulani kasema, mchunguze huyu aliyosema nani. Kama ni sahaba, basi ujue maneno yake kayatoa kwa mwalimu wake. Naam, wanawazuoni qaiman bilqist, wale wenye kusimamia uadilifu, hao ndio wanawazuoni. La ilaha illa huwa, mjirudia eh? Hapana mola pasaye kuabudiwa kwa ukweli ila yeye Mwenyezi Mungu. Huwa al-azizu al-hakim, yeye ndiye mwenye nguvu naye ndiyo mwingi wa hikma. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hikma kweli. Angalia alivyoweka vitu kila kimoja kwa mahali pake, na hapo alipokiweka Mungu ndio kinatenda vizuri na kinaonekana kizuri, kwa sababu amekiweka mwenye hikma. Umesikia ile sikio la binadamu kukaa hapa linampendezesha. Lau kama ingekaa kama yale ya punda yamekaa hapa kwa hapa hivi, kwa binadamu ingekuwa kichekesho. Unaonaje masikio ya sungura? Kama ndio angepewa binadamu ingekuwa kichekesho. Basi ilimradi na mambo mengi, kila kimoja Mungu kakiweka mahali pake kwa hikma yake. Tafsirul Khazin an Sa'id ibn Jubair annahu qala, Sa'id ibn Jubair amesema, sahaba wa Mtume huyo, usiulize sasa maneno yake ayatoa wapi. Sa'id ibn Jubair amesema kana haula albaiti 360 sanaman, palikuwepo kule kando kando mwa Alkaaba ndani kule pembeni mle wameweka masanamu 360. 360 sanaman, masanamu 360 yamewekwa ndani ya Alkaaba, kila moja linaabudiwa kwa siku yake, kama vile idadi ya siku za mwaka. Idadi ya siku ya mwaka ziko 360 kama na tano hivi au sita, 365. Kila leo analiabudu hili, kesho hili, kesho hili, mpaka mwaka unaisha. Falamma nuzilat hadhihi al-ayatu al-karima, wakati ilipoteremshwa hii aya tukufu hii tuliyosoma hapa sasa hivi, ilipoteremshwa hii imetokea nini? Haru sujada, yale masanamu yote yaliporomoka kusujudu. Waqila, na ikasemekanwa nuzilat fi nasara Najrani, kwamba aya hii iliteremshwa kwa ajili ya Wakristo wanaoishi kwenye mji wa Najrani. Fima da'au fi Isa alayhi salatu wassalam, kipindi kile walichodai kwamba Isa alayhi salatu wassalam, wamedai iddaau fi Isa alayhi salatu wassalam, wao wamedai kwamba Isa ni mwana wa Mungu, Wakristo wa mji wa Najrani. Mungu ndo akawateremshia hii maneno. Abu Suudi huyu. Waqala al-Kalbiyu qadima al-madinata ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam Jibarani Habarani, walifika ndani ya mji wa Mtume mapadri wawili, min ahbari Shami, miongoni mwa mapadri wanaotoka Shamu, sasa hivi ikijulikana kuwa ni Syria. Falamma absara almadinata qala, wale watu walipouona ule mji wa Madina wakasema, ma ashbaha hadhihi almadina bisifati madinati nabii, yani kushabihiana kulioje ya mji huu wa Madina Kushabihiana na sifa ya mji wa Mtume, alladhi yakhruju fi akhiri zamani, ambaye mtume ambaye atakuja kutokeza mwishoni mwa zama. Hawa ni mapadri wawili wanaingia ndani ya mji wa Madina, lakini mji wa Madina kumbe ulishasifiwa kwenye vitabu vilivyotangulia, na mji huo atatokeza mtume wa akhiri zamani. Maelezo haya pia yamo ndani ya vitabu hivyo. Walipoingia kwenye ule mji wakashangaa wenyewe, wakasema ma ashbaha hadhihi almadina bisifati madinati nabii sallallahu alayhi wasallam alladhi yakhruju fi akhiri zamani, kushabihiana kulioje kwa mji huu wa Madina unaposhabihiana na sifa za mji wa mtume atakayetokeza mwishoni mwa zama. Falamma dakhala ala nabii alayhi salatu wassalam, wakati walipoingia sasa kwa mtume ndio washafika, ndio arafahu bisifati, walimjua kwa sifa alizonazo kwamba huyu ndo mtume mwenyewe. Faqala lahu, wakamwambia anta Muhammadu, wewe ndo Muhammad? Qala alayhi salatu wassalam, naam, akawajibu ndio. Waqala, wakamuuliza tena, anta Ahmadu, wewe ndiye Ahmad? Qala ana Muhammadun wa Ahmad, ndiyo mimi ndiye Muhammad na mimi ndo Ahmad. Qala, wakamwambia fa inna nas'aluka an shay'in fa in akhbartana bih amanna bik, sisi tutakuuliza jambo, kama utatupatia habari ya jambo hilo, amanna bik, tutakuamini wewe kuwa ni mtume kweli. Wasaddaqnak, na sisi tutakusadiki wewe. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akawaambia fasala, haya ulizeni. Mtume anajiamini wala hana wasiwasi, anajiamini swali la aina yoyote, ikiwa la duniani, ikiwa la mbinguni, ikiwa la popote pale, uliza kwa mtume utapata jibu. Faqala, wakauliza wakasema, akhbirna an a'dhami shahadatin fi kitabillah, hebu tupe habari ni ushahidi gani uliokuwa mkubwa kuliko shuhuda zote zilizokuwemo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fa anzala Allahu hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu ndiye akaishusha aya hii, anamshushia mtume wake ili apate kuwajibu kwamba ushahidi mkubwa ni huu. Fa amanna wa aslama, fa amana wa aslama, wakaamini hapo hapo na wakasilimu. Abu Suud an Abi Hurairata an nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi nayo hii imetoka kwa sahaba wa bwana mtume Abi Huraira. Abi Huraira katika masahaba wa mtume waliopokea hadithi nyingi, wa kwanza ni Abi Huraira, tena wengine ndio watafuata. Nani sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, tajiul a'malu yawma alqiyama la tuhajju li sahibiha watashafa, amali zitakuja siku ya Kiyama, alafu zitamtetea mwenye amali hizo. La tuhaju li sahibiha, zitamtetea yule mwenye ibada hizo. Watashfa'u, na kisha tena zitamshufaia. Fatajiu salatu wataqulu, swala itakuja alafu itasema ya Rabbi ana swala, e Mola mimi ndiye swala. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala atasema innaki ala khairin, hakika wewe uko na khairi.
Anaiambia ile swala. Fatajiu sadaqa, sadaka nayo itakuja. Wataqulu, sadaka nayo itasema, ya Rabbi ana sadaqa, e Mwenyezi Mungu mimi ndio sadaka. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu ataiambia ile sadaka, innaki ala khairin, hakika wewe uko na kheri. Fayajiu siyamu, siyami nayo itakuja, funga hiyo. Fayaqul, funga nayo itasema, ya Rab ana siyam, mimi ndio funga. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atasema, ji'tum ala khairin, na nyie pia mmekuja na kheri. Ji'tum, anakuja kuijibu siyam, sababu siyamu ni jamu, sawa? Kwa maana ayami siyami, yale masiku ya funga, ndo hayo anayoyazungumzia Mwenyezi Mungu. Thumma yajiu lislamu, kisha Uislamu ndio utakuja. Fayaqulu lislamu wa anta salam, fayaqul alislamu wa anta salam, kwamba mimi ndio Uislamu na wewe Mwenyezi Mungu ndio salamu mwenyewe. Fayaqulu Allah, Mwenyezi Mungu Taala atasema, jiita ala khairin wabika akhudh wabika uti, kwamba wewe umekuja na kheri na kwa sababu yako mimi ndio natoa, mimi ndio nachukua. Wabika uti, na kwa sababu yako mimi ndio natoa. Kwa maana kutoa na kuzuia vyote hivi ni vyake Mwenyezi Mungu, na anatoa kwa utashi wake kwa sababu ya jina lake hilo Salamu. Wa innama yaqulu dhalik, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hivi, lianna alislama jamiu hadhihi alkhisali kulliha, kwamba Uislamu umebeba yote hayo. Hiyo swala imebebwa na Uislamu, saumu imebebwa na Uislamu, na ibada zote tuseme kwa ujumla wake zimebebwa na Uislamu. Ikiwa mtu si Muislamu, kwa maana hana ibada atakayofanya ikapokelewa na Mwenyezi Mungu, hakuna. Naam, sanania nauun akhar, namna nyingine inakuja ruya anna Isa alayhi salatu wassalam marra biqarya, Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam alipita kwenye kijiji. Wa fi tilka alqaryati qisar, kwenye kijiji kile pana mtu huitwa Kisari. Kisari ni kajitu kafupi kale kama nani, mbilikimo, pana mbilikimo. Faqala ahlu alqarya, watu wa mji ule wakasema, li Isa alayhi salatu wassalam, kumwambia Nabiyullahi Isa, inna hadha alqisar yahbisu alma wa yabsuqu fihi wa yudannisuhu, kwamba hiki kimbilikimo hiki ndicho kinachozuia maji, lakini kinatemea mate humo, lakini kinachafua maji. Fad'u llaha an la yaruddahu min haithu dhahaba, kwamba tuombee kwa Mwenyezi Mungu, Mungu asimrudishe yule kwa upande huo aliokwenda huko alikokwenda huko, basi tuombee kwa Mungu asirudi. Faqala Isa alayhi salatu wassalam, Nabiyullahi Isa akasema, Allahumma ba'ath ilayhi hayatan, Mwenyezi Mungu mpelekee nyoka yule. Yule nani huyo? Kisari, eh? La tarudduhu hayya, muona, la tarudduhu hayya, kwamba huyo nyoka asimrejeshe yule mtu huko kuwa ni hai. Wa kana alqisaru dhahaba liqasri thiyabi inda alma.